Pia jamaa anaitwa Mkali Wenu anasema kwamba Dulla sio riziki. Bwana Dulla Makabila sio riziki, kwa sababu unaona hata mahusiano ambayo anapitia mengi, yani yeye ndo amekuwa mtu fulani hivi kama miayusho, yani wanawake wanamkimbia kwa sababu yani unaona bwana hana jambo kiufupi yani. So maelezo mengi na mchongo mwingi ameuzungumza Mkali Wenu kupitia E News Like That.
Upo inamaanisha kwamba tuone utofauti kati ya mwanaume kamili na wanaume ambao wana asili ya kike hawajijui. Ukiangalia mimi nilivyofanya vile, kila mtu kashangaa, da mwanangu wewe makeup imedunda. Hiyo ndio maana halisi ya mwanaume kamili. Yaani mwanaume kamili akifanya kitu cha kike lazima tuseme huyu ni mwanaume, yani bado atabaki katika wanaume wake. Lakini Dulla Makabila alifanya kile watu wakasema mwanamke kabisa. Sio tunaelewa.
Yaani Dulla yeye anasema kwa mara ya kwanza alivyoona picha zako simu ilimwanguka chini. Anasema hakujua kama wewe ni mbaya kiasi kile.
Hivi kuna mtu handsome kama mimi? Mimi ni really handsome, yani mimi najijua I am really handsome sana. Tofauti na Dulla. Ndio maana ukiangalia Dulla yani adumu na wasichana kwa sababu ana matatizo. Yani
Matatizo ya nini?
Dulla rafiki yangu, labda watu wengi hii inakupa siri, shansoma. Dulla ana matatizo, yani ni mwanaume kwa sababu tu anaitwa Dulla. Sio na, lakini ana matatizo ambayo kwa mbali watu wamjui, watu wa karibu ndio wanajua.
Shima msa.
Yani aliheshima sana lakini sio riziki. Yani maana yake sio riziki, maana yake ni mtu ambaye yani hawezi kuishi na mwanamke kwa sababu amridhishi mwanamke pasavyo. Sio na yani ana matatizo, yani Dulla ana matatizo yani makubwa sana, yani ya kiume. Sio maana ukuta Dulla hata mahusiano yake ni mahusiano ambayo hayadumu. Yani Dulla akiwa na msichana afiki miezi mitatu anaachana naye. Sio kama nini, ana matatizo. Yani Dulla anajifanya anapenda wanawake na akipata mwanamke lazima amposti, imagine kuambia watu bwana mimi mwanaume kamili, lakini Dulla ana matatizo. Yani afanye ni jogoo apande mtungi. Yaani ndo nakupa exclusive. Dulla Makabila jogoo apande mtungi kabisa. Baadhi ya wasichana wake mimi nishakutana nao wakanithibitishia kama ofia Makabila achana naye, rafiki yako bwana Dulla hivi na hivi, yani kweli zaidi ya watatu. Yani wasichana hivi. Na hata sasa hivi unasikia anatembea hata sijui msichana sijui wa Kenya sijui wapi yule sijui wa Marekani sijui, utasikia sio nikaachana naye. Hata miezi miwili haifiki nakwambia. Dulla ana matatizo.
Wewe haya unayoongea unasema ni ushikaji wako, lakini yeye anavyosema ni kwamba hana ushikaji na wewe, hamfahamiani, wewe unajishobosha kwake. Yaani ukimwona unashoboka, unatakataka picha na haswa mkikutana kwenye show, lakini nje ya hapo hamna ushikaji.
Sasa mimi najishughulisha Dulla nini? Wakati Dulla nimemzidi kila kitu. Mimi Dulla nimemzidi kile, nimemzidi followers, nimemzidi kile, nimemzidi hadi zambi. Ila labda zambi alionizidi ndio hii tu kwa sababu yeye sio riziki, labda hivyo ndio kidogo kanizidi. Ushaanza. Lakini Dulla sasa nini kwa nini? Yaani
Wewe ushikaji wako na Dulla unatoka wapi?
no, mimi mshikaji wangu na Dulla ni kwa sababu ni wasanii, lakini pia Dulla anapenda sana kunifuatilia mimi sana. Yaani mara kwa mara Dulla anapenda kunifuatilia, anipigia simu, anapenda kucheka. Yaani Dulla mara nyingi kuna depo fulani kaniletea, mara nipige video call, unajua mtu akiwa anipige video call. Sio akaniletea sana ushikaji ule, nikaona vipi, nikamwacha. Yeye mwenyewe anapiga simu usiku video call, vipi mkala? Nataka tu nichekeshe, unifurahishe. Wewe Dulla Makabila wewe mtoto wa kiume vipi unapiga video call usiku inakuaje? Baada ya kuchunguza nikaona zamani upo mshikaji wangu sana, lakini baadaye nikamwambia mwanangu mimi sitaki ushikaji naye. Ndio maana sasa hivi katika interview nikataa sio rafiki yangu, lakini upo mshikaji wangu sana.
Sema hamna hata picha ya pamoja, huo ushikaji vipi?
Dulla na picha naye pamoja umeona? Ukiingia katika Instagram kuna picha tulipigaga Maisha Club. Ndio.
Ambayo wewe uliomba.
Wewe ukiangalia picha unaona sasa yule kaomba. Dulla si mshamba sasa Dulla mimi mnyama hizo sema Dulla ni mshamba ni hivyo. So
Okay, wewe unaposema kwamba ana matatizo na ni rafiki yako, inakuwaje uwe na rafiki ambaye unajua jogoo hapandi mtungi?
ndo kabla zamani kupo sijajua. Lakini nikasema da huyu Dulla mbona mwanamke adumu? Alafu wakati unajua sio wanaume tukikaa demu akipita, unapita demu akipita wa Dulla mwanangu, anambia bwana zambi bwana kwa Mungu. Unaona zambi kwa unajua nikasimuelewi.
Yes, anasema wewe unalelewa, unataka maji mama ili akulee.
Sasa ukiona mimi na ukiona na hawezi kulelewa kama uko vizuri. Yaani kweli.
Kwa hiyo ni kweli unalelewa?
Hiyo si niko vizuri, yani kulelewa ni kweli niko vizuri.
Ndio maana unalelewa.
Niko vizuri. Yani unajua kulelewa mtu hawezi kulelewa kama shughuli yako mbovu. Yani hawezi kulelewa kama ukipanda dakika moja unashuka. Kuna nyingi ambazo tunaelewa na wale ambao tukipanda tushuke. Lakini Dulla hawezi kulelewa, hawezi kuita wanawake kwa sababu ana matatizo. Dulla leo na umaarufu wake hata gari yana.
Ila wewe unalelewa. Wewe unalelewa.
Sasa hata yani ukiona bwana jamaa analelewa basi jua yuko vizuri.
Kwa sababu uko vizuri.
Na sio kama kitu kimoja, yani utajiri wa mwanaume upo mikononi mwa mwanamke, always yuko hivyo. Yani shansoma sisi tunaishi kwa kutegemeana. Sisi tunaelewa bwana. Mwanamke ukimpa kitu ambacho anakitaka au hasara kukupa chochote kile. Sio unaelewa? Lakini Dulla mpaka leo anaimba masingeli makubwa, anafanya makolabu, lakini mtu ambaye anakimbizana tu na mauba na nini, ala maisha yoyote Dulla. Sio unaelewa? Utakuwa mbele mwambie Bwana Dulla nipeleke kwako, atakuwa anakumbisha kukimbiza, ana sehemu special ya kuishi. Yaani katika watu maenza, katika makomedi ni maenza.
Anasema ile makeup ile ilitishia amani.
No, ile makeup ilidunda kwa sababu mimi ni mwanaume. Yaani always unajua ukifanya makeup alafu ikikuvaa kabisa kama mwanamke basi utakuwa na matatizo. Lakini mwanaume kamili ambaye kwanza mwanaume kamili lazima awe na sura kama, yani mimi gentleman. Sio, unaelewa?
Unamwambiaje Dulla? Maana yeye anasema yeye ni Dulla Makiki, lazima nyie mtembelee nyota yake.
Mimi siwezi kutumia nyota ya Dulla. Dulla ana nyota gani kunishinda mimi? Yaani mimi Dulla tuki No.
Ina maana kapaka makeup na wewe ukapaka?
Mimi yes, mimi nipaka makeup kwa sababu niko nafanya tangazo.
Kwa nini ulipaka sasa?
Yaani niko nafanya tangazo la saloni fulani, sababu bwana nataka nifanye hii makeup hivyo. Kwa sababu ile saloni ni saloni ambayo inafanya makeup mzuri. Hata kama mtu mbaya, mimi sio mbaya ila ndo yaani mbaya, sometimes nakuwa mbaya, sometimes nakuwa handsome selekagi sio hivyo. Kimi madem zangu kuonyesha huyo dem smile, yani yuko vizuri, ana maisha yake, ana nini.
Unakaa kwake, unatembelea gari yake, uko fresh.
I don't ya mtu. Hivyo yani kuelewa ni vitu vya kawaida kwa mtu handsome na mtu ambaye
Gari yako unayomiliki umenunua kwa hela yako?
yeah, of course.
Hamna demu ambaye amekuhonga?
Mimi siongi na siongi.
Anasema unalelewa mshikaji wangu.
Sio nikwambia nalea.